Mtu wa kwanza nakupa nini? Zawadi, sawa eh? Mkabidhi mama sawa. Basi wewe. Hanifa! Hanifa wangu! Hanifa! Wangu jamani! Hanifa! Mangu! Mangu Hanifa jamani! Hanifa!
Vipi?
Mangu Hanifa!
Amefanyaje?
Hanifa!
Nini amefanyaje baba?
Hanifa wangu Mangu!
Hanifa!
Mangu Hanifa!
Hanifa! Hanifa! Ongea, amefanyaje?
Hanifa wangu!
Wewe Hanifa! Ngoja basi kwanza, amefanya nini Hanifa?
Mangu Hanifa wangu Mangu!
Amefanya nini? Amefanya nini?
Mangu Hanifa!
Mbona mimi simuoni mtu?
Mangu Hanifa!
Niambie basi. Niambie basi kwanza. Niambie. Eh?
Mangu kwa macho yangu Hanifa wangu kapotea.
Amepotea.
Hanifa wangu mimi.
Nyamaza basi, tulia basi kwanza, tulia.
Mangu siwezi nataka Hanifa wangu.
Tulia basi kwanza, tulia. Tulia basi kwanza, tulia basi kwanza.
Nani nataka Hanifa.
Haya basi. Basi.
Wangu yuko wapi?
Sijamuona.
Mangu mimi nachomtaka Hanifa wangu.
Basi kwanza, nisikilize. Nisikilize basi kwanza, nisikilize basi. Nimetembea mimi huku kote sijamuona Hanifa, nimemtafuta huku kote mimi Hanifa sijamuona.
Hamna mangu, mimi nataka Hanifa wangu.
Ah, najua hapa. Kwa mimi nasikiza sasa, usio sio kwa unalia.
Hamna mangu, mimi nataka Hanifa.
Sasa ukiwa unalia muda mle itakuwaje? Ngoja. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ndo nitamtafuta nani? Hanifa, umeelewa? Na siku hizi mbili atakuwa kisha ndani. Kikubwa mimi nataka wewe uende ukapumzike, afu mimi nimtafute Hanifa.
Mangu mimi sitaki kupumzika, sijui mwanangu yuko wapi.
Yaani maana yangu kubwa kwa wewe unakwenda kupumzika na mimi namtafuta. Sasa tukiwa wote ndani tunakaa tunalia tutampata Hanifa.
Mangu bado mtafuta.
Namtafuta Hanifa, nitamtafuta. Wewe mimi
Mangu jitahidi upate Hanifa.
nitampata usijali basi. Yeah, yani Hanifa atarudi. Mimi naamini atarudi basi. Basi nyamaza. Basi nyamaza. Haya. Ukapumzike basi kwanza.
Patie ua la odo. Ua la odo? Odo.
Naona umejileta mwenyewe. Karibu. Unasemaje?
Machage, sijaje kuongea na wewe chochote hapa. Kikubwa tunahitaji mwanangu.
Safi sana. Kumbe unafahamu pointi iliyosababisha nikachukua mwanangu. Nadhani unafahamu ninachokihitaji.
Machage, sio unanizungusha zungusha. Kikubwa mimi nimefuata mwanangu. Sina kitu chochote wewe una wala ulikihitaji hujagewa.
Naomba ua la odo.
Machage,
Naomba ua la odo Ndimbwa.
mimi sina ua la odo. Nimeshalirudisha muda sana kwa mkuu.
Usitaki kunitania. Na usije ukasababisha nikafanya kitu kibaya wewe na familia yako. Naomba ua la
Machage, mimi sina ua la odo. Nimrudishie mwanangu. Mke wangu anamtafuta mwanangu. Naweza kugundua vitu havitakiwi kugundua hata siku moja katika maisha mwao.
Ndimbwa. Sihitaji utani. Niko serious Ndimbwa. Nahitaji ua la odo ili niweze kuachia mwanao. Unafikiri nitamwachia? Naomba niachie kiwepesi wepesi namna hiyo.
Mimi sina ua la odo. Nirudishie mwanangu, mimi sina ua la odo.
Unajua unaweka familia yako matatani. Hivi unalifahamu hilo? Na sio mtoto tu, hadi mkeo. Unajua hiyo?
Kwa nini Machage?
Ndimbwa. Uliza swali moja. Unataka mwanao au hutaki mwanao?
Nipe mwanangu Machage.
Ndimbwa. Nahitaji ua la odo. Sikiliza neno. Kama hauko tayari kunipatia ua la odo, naomba uondoke katika himaya hii. Nitakufanyia kitu kibaya. Naomba uondoke katika himaya hii. Ondoka katika himaya hii. Ah! Shenzi mkubwa wewe. Atakujaje katika ngome hii bila ua la odo? Mbavu. Anategemea sisi tutaishi au tutaitawalaje dunia bila ua la odo? Au nguvu zetu zitakuwaje kuhusu nguvu bila ua la odo? Ni lazima tulipate ua la odo. Tuko pamoja? Ndio.
Ni bwana vizuri bwana mdogo.
Mimi najiachia upate kupendeza bwana nini?
Mbona unaambia nishapendeza?
Hivyo hivyo
Mama, ugali bado.
Oh. Mwanangu nao umezoea mambo ya mjini wewe, mapochopocho. Saa 7 kamili au 6 tu ugali.
Mimi ananiuma.
Dada naye mvivu. Ugali toka saa hiyo utafikiri unapika maharage.
Mbona wengine achana ningepika mwenyewe.
Mama alipanga. Alipanga sitamuona tena.
Mungu! Dada Hanifa akafanyaje?
Aliposimoni tena mdogo wangu.
Dada mwanangu.
Basi nyamazeni kwanza. Nyamazeni kwanza, nyamazeni kwanza. Nyamazeni. Nyamazeni kwanza, nyamaza kwanza basi. Una tatizo gani mwanangu?
Baba Hanifa, tutamuona tena.
Basi nyamaza kwanza mwanangu, nyamaza basi. Basi, basi, nyamaza. Basi nyamaza. Nyamazeni kwanza basi. Tusikilizane.
Safi sana. Safi sana. Asante kwa kukubali kuniletea ua langu. Naomba ua.
Machage, sina ua la odo. Hapa nimekuja kwa ajili ya mtoto. Nishindwa kuongea kule watu wadogo kule. Lakini nahitaji mtoto wangu Machage.
Sikiliza. Naomba ua la odo. Siko kwenye utani, naomba ua la odo.
Muda mwingi sana Machage, ua odo nishindwa. Sina ua la odo Machage.
Hauna ua la odo. Kaka, ua la odo, sitaki utani.
Ungekuja taratibu, umeona bwana? Lakini sasa umekuja hapa na kuanza kulia, maana yake tungejaza watu hapa. Sasa kwa maana moja au maana nyingine, yote kwa yote si tumeelewa. Umeelewa vizuri? Sasa hili swala sio la masiara na sio la utani. Huyu mtoto hakutekwa. Kusema tutafute polisi au tafute watu waje kutusaidia kumtafuta. Umeelewa vizuri? Hili swala linabidi kwenda kwa yule mganga. Na yule mganga yule ili analiweza. Au sio shemeji?
Kweli, kweli yupo hapa tunamjua.
Sasa yule mganga analiweza kwa sababu sio moja ndio kwa mimi nimempelekea. Halafu la pili, uende ukamwambie vizuri mumeo. Umeelewa vizuri? Na kwa vile ili yeye kwa kulitilia uzito, inabidi uende na mdogo wako. Umeelewa vizuri? Kwenda kumsisitiza bana, baba kaniambia kwamba nije na mdogo wangu ili mradi kwamba swala liko hivyo. Sawa sawa.
Lakini baba, tatizo ni mume wangu.
Lakini tena
Sidhani kama
Ngoja baba anachokisema.
nenda kamwambie, kasema baba.
Ni kweli mwanangu. Lazima uende kwa mganga. Na yule mganga hapa tunamwamini sana.
Kabisa shemeji, kabisa. Wewe mwambie kasema baba. Ndio kwa maana kamtoa hata mdogo wangu ili mradi kwamba kuja kusisitiza hili.
Talisikae tena vitu tunyamaze kimya. Ili sio tulifanye kazi siku mbili hizi hizi. Mtoke na ndugu yako mpaka mjini ukamweleze mumeo mfunge safari mje.
Wewe umenielewa mwanangu? Yaani kaa taratibu.
Wapi?
Nimetoka nyumbani mume wangu.
Umemwaga nani? Amekuruhusu nani?
Mume wangu naumia, Hanifa wangu. Niliona bora kawaeleze wazazi mambo yaliyotokea.
Unajua siku nyingine nitakufanya kitu kibaya kwa sababu nini? Huwezi ukatoka tu umekwenda kwenda umerudi huku umerudi. Mimi nilikuwa nikupangie wapi wewe uende. Je, ulivyoenda kwa mimi nimeshindwa? Nimekwambia ni swali nimelishindwa?
Shikamoo shemeji.
Malama.
Shemeji alikuja nyumbani kutokana tu na matatizo ambayo yalitokea hapa nyumbani.
Lakini ukumbuke mimi ni mke wangu. Mimi ndo wa kuamua huyu aende huku, aende huku, aende huku. Hawezi huyu akajitokea tokea tu hapa. Mbaya zaidi hata simu tu ameacha ndani. Mimi nampigia simu namtafuta huko huko, nikija na labda naye amepotea kama mwenzie. Lakini mwisho wa siku kumbe amekwenda huko. Sasa kwani hajanitaarifu kama ameenda huko?
Lakini shemeji, sio mambo ya kuzungumza hapa nje, tutapa faida watu wengine. Kama inawezekana tuingie tu ndani.
Siku nyingine nitakupiga kwa heshima ya mdogo wako. Ingia nyumbani.
Hanifa wangu. Hanifa wangu jamani.
Kubwa. Kwa nini lakini mmeamua kuninyima ua la odo? Mbona heshima zote natii, lakini hamtaki nipate ua la odo? Naomba nirudi kwenu ili niweze kulipata, au mnataka nigeuke kuwa shetani? Na naomba mkumbuke, kama nitageuka kuwa shetani hakuna kitakachobaki. Tayaribu hii dunia. Naomba nipate ua la odo. Nahitaji kila kitu kiingie katika mikono yangu. Nahitaji nitawale dunia. Nahitaji kila kitu kiwe chini yangu. Kwa nini hamtaki nipate ua la odo? Kwa nini lakini? Naomba ua lirudishwe kwenu ili niweze kulipata. La sivyo mtaimaliza dunia. Mtaimaliza dunia. Naomba ua lije kwangu wakubwa, kwa sababu heshima zote natii na nimenyelewa.
Hivi shemeji, unakuwa na maana gani? Au unamaanisha nini? Kwa sababu tuko ndani tunazungumza, sawa eh? Hatujamaliza mazungumzo, umekuja umekaa hapa nje. Tukuelewe vipi?
Hebu niwaambie kitu kimoja. Mimi nimewaelewa vizuri tu. Sio wewe tu. Hata mama nimemuelewa, wewe nimemuelewa kwa sababu anapigania mali ya Hanifa arudi hapa. Lakini swala la kwenda kwa mganga mimi siwezi kuwaficha mama.
Kwa nini?
Hilo swala haliko sahihi. Nani? Mtu hawezi kupotea eti kwa mganga. Unafanya nini kwa mganga? Hivyo ni vitu vingine kabisa vipi havina maana kwa sasa.
Kwani sisi tumetoka kijijini kwa sababu gani? Au kwa madhumuni gani? Baba mwenyewe kwa mdomo wake katamka, nendeni mkamfuate shemeji, na hilo ni hitaji la mganga. Kwani lazima wote tutoke hapa tuondoke kule kijijini?
Mimi sijakataa kitu kwenda mimi kwa mganga au mke kwenda kwa mganga kwa sababu mimi siwezi kuwaficha.
Mume wangu, Unajua jinsi gani ninavyoumia tangia Hanifa apotee. Na hivi wale wazee waliosema kwamba tuende kwa mganga ni wapumbavu mume wangu. Kwa macho yangu na mbona Hanifa mwanangu anapotea. Mungu kubali tena kwa mganga.
Niache. Niache bwana. Ah, bwana niache bwana.
Mungu amenisema Mungu hawezi kukubali.
Jaribu kuongea vizuri na mume wako, atakuelewa.
Mstani mimi namuelewa, hawezi kukubali mdogo wangu.
Kwa nini? Kwani tatizo lina kwako peke yako? Anyway, naomba tuondoke ndani.
Hawezi kuelewa, nikwambia. Tangia kule baba alimwambia, mimi namjua ndivyo jinsi alivyo.
Hivi hao watoto mpaka leo wameshindwa kupiga simu. Simu nayo imewashinda vile vile. Hao wanalichukuliaje lakini? Ah.
Hivi atarudi tena jamani?
Kitu unatia hasira kabisa.
Sasa tutafanyaje mume wangu?
Kuna cha kufanyeje? Hili swala linadharaulika kwa maana linaonekana kama la kipuuzi. Sasa mimi naondoka.
Wapi shemeji?
Mimi nakokwenda nakujua mwenyewe kwa sababu mjukuu wangu mimi ndo wa kwanza. Sasa unafikiri nisipolichukulia mkazo inakuwaje? Huo mambo mengine yanakuwa ya uzembe uzembe. Unafikiri uzembe unakuwa mzuri? Mimi naondoka zangu bwana.
Mume wangu wazee watoto wako wenyewe walokwenda huko.
Na mambo mengine yanakuwa hayana hata msingi. Wewe mtu unaongea jambo la msingi, mtu kapotea. Alafu wewe unakwenda kufanya vitu vya masiala masiala. Sasa unafikiri matokeo inakuwaje? Vitu vingine na
Mpendwa vipi? Shwari. Niambie. Kama kawaida. Hai. Au sio? Sasa kuna tatizo. Tatizo gani tena? Mwanangu ametaifa na kundi la machawa. Tatizo muhimu. Ya, nafahamu. Kikubwa pale tafuta Machage anataka ua la odo. Ua la odo. Sikiza. Ua la odo ndimbwa ndimbwa. Sasa kama tukimpa ua la odo, ina maana anataka kuteketeza ulimwengu mzima. Sasa tukipoteza ua la odo, ina maana tayari tumepoteza ulimwengu mzima. Basi sawa, nakuja kupa taarifa tu mara moja. Kwa makini sana. Oa, shemeji yako anakuaga hivi baadaye. Oh, mbona eleweki wewe tu zetu.
Mganga, kama nilivyokueleza kwamba mjukuu wangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Alipokuwa anamsindikiza mama yake, yani kitendo cha kufika getini, yani kitu kikampitia, basi pale pale ndo amepotea.
Mtunguchila, labda nikwambie kitu kimoja. Hili tatizo ni kubwa sana, tena ni mzito, tofauti na jinsi ambavyo unalielezea. Hili tatizo ni kubwa. Labda nikuulize kitu kimoja. Huyu mama mtoto yuko wapi?
Mama mtoto amekuja yuko nyumbani kwao. Kwa hiyo niko naye.
Sasa kinachohitajika Swala liwe jepesi. Lazima patikane mama mtoto na baba mtoto waje hapa kwenye kilinge.
Baba wa mtoto wa kazi gani? Habari ya baba mtoto, yani hii achana nayo kabisa. Kwa sababu gani? Hao watu hawa hawana umuhimu wote. Mimi kuja kwako wewe, yani umuhimu uko kwako na kwa ajili ya kunishughulikia hili. Sasa leo unaponiambia baba mtoto sijui kufanya hivi vitu havina maana.
Kumbuchila, hili tatizo ni kubwa.
Naam.
Sawa. Nakwambia hivyo kwa maana waje wote hapa, baba mtoto na mama mtoto. Ikishindikana, basi huyo mama mtoto aende kwa mumewe akamwelekeze juu ya hili swala. Huyo baba mtoto yeye ana uwezekano wa kumaliza hili swala, tena ikawa inarahisisha kazi hata ninyi.
Basi nitaenda kufanya hivyo.
Sijui umenielewa?
Nitaenda kufanya hivyo.
Jitahidi
Kadri nitakavyokuwa basi mimi nitakuja. Sijui naenda vizuri. Labda kuna utaratibu wote.
Mnaenda wapi? Sogeni huko. Mimi ni swala la kwenda kwenu kwa mganga nimelikataa. Hivi nyinyi hata siku moja hivi unaona mimi mashauri humu ndani? Nimewasha ubani humu ndani? Hivi vitu sifai kwa sababu sina hizo habari hizo mimi sina. Yaani nyie bora tu mngenishauri hata tuende polisi. Kwani mimi swali nimelishindwa hili jamani?
Lakini shemeji, mimi naona kama tungekubaliana tu wote tukiondoka tukaenda kwa mganga, kwa sababu hili swala linamuumiza sana dada.
Nisikilize, yaani bora nyinyi mngenishauri mimi tuende polisi kuliko kwenda huko waganga. Waganga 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 kina bodi waganga kina nani makalanga waganga. Nyinyi mnajua waganga vizuri nyinyi.
Mume wangu, naumia. Nimsikize baba. Tena tumpate Hanifa wetu. Hebu na jinsi tunavyoishi hatuna furaha.
Hebu nisikilize basi, nisikilize. Sawa, mimi nimeelewa. Lakini sasa hamwezi kuondoka bila ruhusa yangu. Naomba nikwambie kitu kama cha msingi. Nisikilize. Nisikilize nikwambie kitu cha msingi. Sasa nisikilize bwana, nisikilize. Sawa, tutaondoka. Lakini sio leo. Tutaenda kesho. Mimi sitaki ulie. Unajua kila muda unapolia unakuwa. Unaelewa? Sawa.
Kweli shemeji?
Ya, hata kama sitoenda mimi kesho. Nyinyi mtaenda, lakini mimi nitakuwa nimewaruhusu. Kuliko kwenda nyinyi sijaruhusu na kwa vizuri.
Kweli mume wangu.
Yeah, usilie basi, unalia sana.
Na mimi nakuunga mkono 100%.
Yule mtoto wote sisi wote. Wote mtoto wetu sisi. Basi basi nyamaza, basi nyamaza.
Dada, naomba msikize shemeji, sawa?
Basi. Usilie tena, usilie. Basi kesho. Kila muda unalia utakuwa wewe.
Kweli anaisha kabisa.
Basi sasa.
Vipi mzee? Mbona tunaona unazunguka zunguka?
Nisikizeni nyinyi. Hamna mamlaka ya kuniuliza mimi hata swali moja. Umenielewa? Wewe unaniuliza mimi natembea tembea, unataka nifanyeje? Ni maswali gani ambayo unauliza ambaye hana kichwa wala mkia?
Sikiza mzee. Mkono mara unazunguka unatokea huku, mara unatokea kule, mara unatokea huku. Nini unachokitafuta mzee?
Labda niwaambie kitu kimoja. Siwezi nikaongea na nyinyi mimi naongea na bosi wenu au naongea na ndio ana uwezo wa kuongea na mimi na kuniuliza maswali hayo ambayo mnaniuliza. Kwanza mnaniuliza nyinyi kama kina nani?
Nyinyi hamna uwezo wa kunizuia mimi.
Hivyo unaongea vitu kama hivyo wewe kama nani labda?
Hata wewe pia hauna uwezo wa kuongea na mimi. Mimi naongea na mkuu wenu. Nyinyi ni mbwa, hamna uwezo wa kuongea na mimi na hamna uwezo wa kunizuia mimi. Na hamwezi mkanifanya lolote lile.
Yaani wewe ni mpumbavu kabisa.
Wewe unaweza kuniambia mimi naweza nikamaliza sasa hivi.
Niambie kijana.
Kuna matatizo.
Tatizo? Matatizo yatoke wapi katika himaya ya Mchaga?
Kuna matatizo, namuona Sanji anamsaidia nini?
Sanji? Sanji huyu huyu aliyekuja tunamwangalia katika ujio wetu.
Yaani yeye Sanji si mara moja wala si mara mbili namuona akiwa anafanya matendo machafu mbele ya macho yangu.
Una hakika unachokiongea au unabahatisha?
Yaani na uhakika ndio maana nikafikishia hizi taarifa.
Sanji huyu aliyekuja juzi tunamwangalia katika ulimwengu huu au dunia hii. Hey, Sanji, nahitaji damu yake kesho mapema sana, inatakiwa tunywe damu yake. Umenielewa vijana?
Ndio. Ndio.
Hamjawahi kunidondosha au kuniangusha. Sanji, Sanji, naifanyeni kazi. Sawa.
Sawa mkuu.
Sasa.
Umefuata nini kwangu?
Ndimbwa, hatuhitaji kukuonyesha vitu ambavyo haujawahi kuona kwa macho yako ya kawaida. Kweli kabisa mkuu wetu anahitaji ua la ODO.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi kwanza siogopi kitu.
Ndimbwa, unajua Ndimbwa, ili furaha na amani irejee nyumbani kwako, tupatie ua la ODO Ndimbwa. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi na vitu ambavyo havikuhusu?
Unatakiwa mwambie mkuu wenu kuwa hawezi kulipata ua la ODO. Yaani achukue ua ili mradi alikuharibu ulimwengu. Afu kingine, nyinyi watu wadogo sana. Na leo ndio siku yenu ya mwisho kuingia hapa. Mwambieni. Mwambieni. Siogopi kitu.
Ni wajinga. Yaani mimi ni wape ua la odo afaje kuharibu ulimwengu. Yaani ua la odo lina umuhimu sana kuliko hata mwanangu Hanifa. Yaani nipo tayari mwanangu asirudi, lakini najua ua la odo hawawezi kuchukua. Yaani wakichukua ua la odo kila kitu kimeharibika.
Baby. Njoo bwana, una mambo mengi kama ngangano.
Kama unataka nicheke vibaya vibaya, waanza kucheka.
Nataka uniambie. Tunatoka sasa. Unataka kwenda wapi?
Napopenda
Usona QX.
Napopenda mimi unapajua.
Tunaenda sehemu nyingi ujue.
Ndio.
Usona. Unajua nakupenda sana ujue.
Unataka kunichelewesha, twende.
Hapana, wewe ni faraja yangu. Unajua katika wanawake bora ambao nawapenda sana ni wewe. Umeelewa?
Twende.
Sawa. Twende.
Kwanza katukie vizuri. Saji! Saji!
Nilikuwa nataka nikuzalilishe kwako.
Na mimi nilitambua hilo, ndio maana niliondoka nyumbani lakini nilipotea.
Lakini tumefika kule mimi habari za kwa mganga sitaki.
Lakini mdogo wangu, Hanifa atapatikanaje tusipoenda kwa mganga?
Nini? Nishakwambia mimi habari za mganga sitaki kusikia katika maisha yangu. Sio kwako wewe, sio kwa baba, mama wala mama mdogo. Mimi mganga na mimi vitu tofauti.
Hivi mdogo wangu, unaona huruma jinsi gani ninavyoumia? Hapo unaona la tunavyoishi sisi, Hanifa hayupo.
Okay. Tumekubaliana, si ndio? Tumekubaliana. Kwa tunaondoka, si ndio eh? Okay. Ondoka, utachukua kila kinachokuhusu na mimi nitachukua kinachonihusu. Tuondoke. Na habari za kuaga basi mume wangu nimeenda kule sitaki kuzisikia. Tumekubaliana. Tuondoka sasa hivi hapa, si ndio? Hamna kuaga. Tuondoka zetu, sawa? Sawa. Harakisha mama, tuondoke, atarudi hapa sasa hivi.
Hivi ndio tunapotea kwa mganga. Mbona mdogo au mna imani za ajabu nyinyi?
Mume wangu, wewe kila siku ni mtu wa ahadi. Leo ni siku ya ngapi Hanifa hayupo huko ndani? Naumia mimi.
Tuondoke.
Sasa hebu ngoja basi. Ngoja basi mke wangu, nisikilize basi, nisikilize. Haya mambo sio mambo kukaa kurupuka kama unataka nyinyi. Kila siku kwa mganga ina maana gani? Eh? Sasa mke wangu kuondoka hivi huo ni utovu wa nidhamu. Nisikilize basi kwanza. Nisikilize.
Naomba umwache shemeji.
Sikiliza mume wangu, nakuheshimu lakini sio kwa hii. Unajua kiasi gani ninavyoumia mimi?
Hata mimi Hanifa ananihusu na mwanangu. Basi mke wangu, hebu ngoja basi mke wangu. Nisikilize, nisikilize. Usiende kwa mganga sio kuzuri kabisa.
Wewe ni baba aina gani? Alifa ni mwanao kweli?
Mwanangu kabisa.
Kumzaa kabisa na una uchungu naye.
Nina uchungu na mimi ni mwanangu.
Siwezi kuamini. Wewe ni baba aina gani? Huna uchungu na mwanao? Mwambie shemeji.
Nyamaza, sikiza kwani nakuheshimu mume wangu, lakini kwa swala hili siwezi.
Bado uniheshimu. Kama ungeniheshimu usingekubali kwenda huko.
Nishakwambia siwezi na sitaki, niache.
Na hichi ndicho ambacho ulikuwa unakitafuta.
Yaani hamjui mnaenda kulifuata huko. Huko ni kubwa sana kuliko hili. Yaani hilo ni kubwa.
Aha. Mbona mko hivi? Eh? Baada ya kukusanya mkeka huu tuondoke, bado mnashangaa shangaa inakuwaje lakini?
Baba, naona shemeji yuko sahihi kabisa.
Eh? Eh. Katika nini?
Tuko kwenda kwa mganga na ninamuunga mkono 100%.
Wewe shemeji yako ndo nani? Na yaani yeye ana mamlaka makubwa kuliko mimi.
Mzazi.
Mimi ni mjukuu wangu na mimi mwenyewe nina uchungu, nimesema kunjeni mkeka tuondoke. Umeelewa?
Sawa.
Eh. Unasemaje mkangu? Swala la msingi sio kukaa hapa nani saa hizi. Shemeji yako ndo nani? Sio nakaa ninashangaa shangaa tu hapa tangu muda huo shemeji shemeji. Kwani yeye ana uchungu sana kuliko mimi? Na uchungu na mjukuu wangu.
Tunakwenda.
Sasa bado mnaendelea kujikusanya kusanya hapa saa hizi shemeji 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 nani?
Tunakwenda.
Eh. Yeye kama ana uchungu na watu wana uchungu vile vile bwana.
Hakuna anayependa dhambi.
Ndio hivyo ninavyosema. Changamka na wewe kusanya mkeka huo.
Haraka jamani, twendeni.
Wewe shaba. Eh, changamka mama, tuondoke bana muda huu. Watu sio mkali wananiusi bwana.
Shemeji naye punguza munkari.
Wewe unafikiri hili swala la kulichukulia masiara bwana?
Sio maziara lakini
Ndimbwa, pole sana Ndimbwa. Najua ya kuwa upo katika wakati mgumu sana. Nafahamu ya kuwa mimi ndiyo nilikuingiza wewe matatizoni, lakini Huna budi kupambana na hali hiyo. Tambua ya kuwa kuruhusu ua la Odo kuchukuliwa ni kugharimu maisha yako. Odo ni Ndimbwa na Ndimbwa ndo Odo. Ndimbwa, wahi haraka iwezekanavyo, muda mchache ujao wakwe zako wanafika kwa mganga, na hivyo usipozuia hili watafahamu kila kitu kuhusu wewe. Ukileta dharau utaleta maafa makubwa ambayo hakuna wa kuweza kukabiliana nayo.
Poleni sana. Poleni sana. Najua mna matatizo makubwa sana. Hili tatizo ambalo mmelija hapa ni tatizo kubwa sana. Mama, pole sana.
Nishapoa. Mimi nachoomba nisaidie mwanangu tu apatikane.
Mwanao atapatikana. Ila kupatikana kwa mwanao anako mumeo. Yeye ndiye ataleta huyo mwanao. Najua mko kwenye matatizo makubwa sana. Mama, huyo mumeo anaitwa nani?
Mr. Ndimbwa.
Ndimbwa! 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 Usistuke. Huyo Ndimbwa tumemuita. Kwa hiyo haina haja ya kustuka. Ndimbwa amefika, yupo hapo nje. Sasa nendeni mkamwone huyo Ndimbwa. Nifuateni. Karibu sana Ndimbwa. Mimi ndio nimekuita. Na kukuita kwangu tuje tuongee kuhusu hili swala la mtoto.
Hivi unaweza kumsaidia mtu wewe? Eh? Kuna watu wakubwa hapa, waganga wakubwa wanasifika kidunia, kina Bodi, kina Unyobwa, kina Makalanga nao wameshindwa. Utaweza wewe mjinga mmoja?
Ndimbwa, hivi kwa nini hukutaka kuwa mkweli? Ukaambia hawa watu kwamba wewe sio binadamu wa kawaida.
Hivi umekuja kunizalilisha, si ndio?
Lengo sio kukudhalilisha. Lengo langu ni kutoa msaada. Ndimbwa, mimi ndio mtoa msaada. Hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kutoa msaada kwa huyu binti. Ni mimi.
Ah, wewe kiburi, si ndio eh?
Awe jini, awe shetani, awe kibwengo, mimi siwezi kumwogopa.
Nakula mmekimbia sasa.
Kukimbia kawaida tu. Sio kwamba mimi nilikimbia tu kusema kwamba mimi namuogopa. Kukimbia hali ya kawaida tu, sio kwamba mimi
Shemeji, mambo anatisha mbona?
Hata hayatishi.
Mimi ndo nimechoka mume wangu. Maswali nayokuta kule nimechoka mume wangu. Sijui tufanye nini.
Nitaenda huko huko mjini.
Uende ukafanye nini?
Baba kama shetani na mimi akaniua. Mwangalia alifahamu.
Naomba nisikilize
Baba, nakusikiliza naumia.
Sawa.
Sijui mwanangu uko anakula nini jamani, mimi naenda
Sawa mwanangu. Mimi nitajadiliana hata kama
siwezi jamani mwanangu.
Sawa mwanangu. Basi.
Basi mtoto hajafa lakini.
Si hajakufa lakini mwanangu mpaka unataka kupiga makelele wote.
Inatosha
Inatosha, mtoto hajakufa. Sasa unapolia namna hiyo inakuwaje hiyo kitu? Nachoomba kwamba utulie. Tutalifanyia kazi mwanzo mwisho. Mimi simuogopi kwa sababu yeye sijui nini, sijui kibwengo. Mimi siwezi kumuogopa yeye. Sijui unanisikia mwanangu, naomba unisikilize mimi baba yako.
Mimi naambia mwanangu alipa sijui anakula nini.
Nasikia unanitafuta. Una shida gani na mimi?
Ni kweli kabisa mimi nakutafuta. Kama hizi taarifa umezipata kwa vijana wako. Tena imekuwa vizuri sana mimi
Una shida gani na mimi?
Tena. Ndimbwa unanitafuta nini?
Sikiliza Sanji. Usiingilie yasiyo kuhusu. Okay. Una shida na ua la Odo. Unaweza ukalipatia?
Nisikize na ua la Odo kama ukitaka. Ina maana dunia nzima. Na unajua kabisa wanadamu wanahitaji kuishi katika uhuru. Unajitambua wewe.
Unasema? Kabisa. Atuongei na mbwa, tunaongea na mfuga mbwa. Sirudie tena mpumbavu. Sawa.
Ndimbwa, les Français Odo. Oli Penti Felisto Bella Vie. Les Français Odo Ndimbwa.
Mwanangu yuko wapi? Ndugu wangu siwezi, sijui Hanifa anakula nini. Mimi nipo huku.
Unapokuwa hivyo unategemea mimi nakuwa katika hali gani dadangu? Basi jikaze, jikaze nafsi yako sawa?
Jitahidi.
Usiwe hivyo dada. Jaribu kuweka imani kwamba Mungu yupo na anaweza kutusaidia.
Naumia mdogo wangu. Ningekuwa nacheza na Hanifa wangu. Natamani nilione tabasamu la mwanangu.
Tambua kwamba Mungu yupo na atatusaidia. Jikaze nafsi yako dada.
Sawa mdogo wangu, lakini siwezi.
Dada, hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Jikaze nafsi yako sawa dada.
Nakuelewa.
Amini kwamba Hanifa atarudi tunataishi na sisi sawa? Usilie dada. Basi usilie. Atarudi tu Hanifa wetu. Atarudi na tutaishi naye kama zamani dada. Sawa.
Sanjay,
Ndio, ndio.
Mimi naamini kila kitu kishaharibika.
Kwa nini unasema hivyo?
Unafahamu kabisa kuwa mimi nampenda sana mke wangu. Na pia unafahamu kuwa nampenda sana mwanangu kuliko chochote kile. Pia unafahamu kwa sisi ni kina nani. Na hii siri ni muda mwingi sana mke wangu hajafahamu. Lakini sasa mke wangu amefahamu kila kitu. Unadhani itakuwaje?
Nisikize Ndimbwa. Mkeo ni mtoto mdogo sana. Jua kuwa wewe una uwezo, una nguvu juu ya kutambua hiyo siri yako, bado hana uwezo wa kufanya chochote. Mimi naamini hatofanya lolote lile juu yako, hata kama kagundua kwamba wewe ni nani. Natambua mmeishi miaka mingi sana bila kujua lolote, ila kama kajua sasa hivi, basi bado wewe una uwezo. Hilo ni sio swala la kufikiria. Kikubwa ni kufikiria yule mtoto tunampataje. Nadhani umenielewa Ndimbwa.
Lakini ukumbuke kitu kimoja. Yaani kuchukua ua la odo lazima waniue mimi. Na ukichukua ua la odo manake ulimwengu mzima ushaharibika.
Mimi naamini Ndimbwa, nguvu zako na nguvu zangu zikiungana, zikiwa kitu kimoja, hawezi kupata ua la odo na mtoto tutamkomboa. Naamini ile kundi lazima tutaliangusha, na mwanao Hanifa tutampata akiwa salama, na hata hilo ua la odo wala hatutowapa hata kidogo. Hatuwezi tukawaachia ua la odo dunia nzima ikateketea.
Ni kweli wakichukua lazima ulimwengu uangamie.
Na ua la odo hawatolipata kamwe.
Basi sawa, kikubwa hapa ni kuungana na kutafuta.
Yaani kwa umri wako, yaani ulipaswa kabisa kutumia vazi, lakini Mtumbuchila bado hujabadilika. Hivi unanionaje mimi ninapotumia mavazi kama haya? Unajisikiaje ndani ya moyo wako?
Tuachane na hizo habari hata iliyokuleta.
Haya kaka, mimi nimekuja kuitika wito wako. Unalipi ndugu yangu?
Hivi ile swala siku ile umepata uvumbuzi gani mpaka hivi sasa?
Mtumbuchila, unataka kuniambia hadi leo hii bado hili swala lipo ndani ya kichwa chako? Labda nikwambie kitu kimoja. Laiti ningejua kama wito wako umeniita hapa kwa ajili ya swala hilo, ndugu yangu, nisingesubutu kunyanyua mguu wangu huu nikaja hapa.
Kumbuka wewe ni rafiki yangu kipenzi. Na wewe ndo mganga ninayekutegemea hapa. Nimekuletea hilo ili mradi uweze kunisaidia mimi. Sasa leo unaanza kunieleza maelezo kama rafiki yangu na unanivunja moyo kabisa. Inakuwaje?
Sawa, ila sasa haujui kilichotokea baada ya kupigwa mimi na yule mtu. Ile shetani baada ya kunipiga. Haujui jinsi gani mimi niliumia. Laiti ungejua kama mimi niliumia ile siku napigwa na yule shetani, usingeongea hayo maneno yako.
Yule jini mdogo sio wa kushindwa wewe. Rafiki yangu kipenzi, ninavyokuamini kwa kazi zako, sio wa kushindwa wewe.
Mtumbuchila.
Ah.
Alafu nikwambie kitu kimoja Mtumbuchila. Kuhusu swala la yule mtoto, muachie yule baba mwenyewe wa mtoto. Yeye ndiye atamaliza tatizo hilo.
Wewe umekuwa tapeli sasa hivi. Jini mdogo kama yule sio wa kukusumbua kwa imani yangu mimi.
Labda nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Mimi Maisha yangu. Sawa? Siwezi nikafanya kitu kwa ajili ya kuhatarisha maisha yangu. Nimepigwa mimi nikafikia sasa hivi mpaka kumuomba radhi yule shetani. Alafu leo hii unaniambia bado mimi Sasa labda nikwambie kitu kimoja.
Sio kweli.
Kama mimi nitapeli, sawa, mtafute mganga ambaye utamuona kwamba atakusaidia.
Hizi nywele hizi kazinyoe au peleke basi saluni ukaoshe jamani.
Yaani nisipeleke nywele saluni, na wewe unafanya kazi gani?
Hamna, sasa kule si unaosha tu vizuri jamani.
Sawa, wapi mke wangu. Unajua nini? Mimi naweza nikakuchukulia wewe mwenyewe ukaziosha hizi nywele, lakini sio lazima saluni.
No.
Hiyo no, mimi sijasoma ujue.
Umeanza basi.
Mimi ndo nakwambia. Afu unajua nini? Yaani kiukweli huwa najivunia sana kuwa na mwanamke bora kama wewe.
Kweli.
Lakini sio bora mwanamke. Kuna jamaa yangu mmoja hivi juzi jana kumbuka tulikutana naye, akawa ananielezea juu ya yeye na mke wake. Katika hawa wanawake washenzi hao, eti ananiambia kwamba kamoa mke wake afu maisha yameyumba, yani umeona hela hana ya kumhudumia, kabidi mwanamke akimbie pale aende kwao kushtaki. Kushtaki kwao kukaa kama mwezi hivi, mama mkwe kamtafuta mwanamume mwingine. Sasa mimi nikajiuliza, jamaa analia. Kaambia hivi kuna ndoa juu ya ndoa au ishawahi kuona wapi? Talaka hajampa.
Hiyo kiboko ndio ushamfunga kamba. Pokea. Pokea, hao wanawake zako wanakupigia simu saizi. Eh? Pokea sasa, mbona pokea simu?
Halo. Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi.
Kurupuka. Asante.
Sanji kaenda. Sanji! Sanji!
Salibaje!
Zanzuka.
Salibaje!
Zanzuka.
Salibaje!
Zanzuka.
Naomba mnisikilize kwa makini. Ile siku ya kafara, nadhani kesho ndio tunaitoa kafara. Na kafara hii ni mtoto wa Ndimbwa ndiye tutakayemtoa kafara, lakini nahitaji kuchanganyisha pamoja na damu ya Sanji. Mnakumbuka mwanzo Sanji alituletea matatizo makubwa. Sitaki tena mrudie makosa. Namuhitaji Sanji kwa ajili ya kuchanganyisha hii damu ambayo ni ya mtoto wa Ndimbwa tuweze kupata nguvu zaidi. Nadhani tumeelewana. Kesho ndio siku yangu ya kutoa kafara. Salibaje!
Zanzuka.
Salibaje!
Zanzuka.
Salibaje!
Zanzuka.
Ndimbwa. Sanji, tumebakisha muda mchache sana. Naamini ndani ya siku moja lazima mwanangu atafanywa kafara na damu yake itatumika kama juisi ya kunywa wale majini.
Msikize ndio. Huu ni wakati sasa wa kupambana. Mpaka sasa hivi wewe umepanga nini?
Cha kufikiria hapa ni kwenda kambini kwao na kwenda kuharibu watu wote ili mradi tuweze kupata nini? Tuweze kumpata mwanao.
Sawa. Kama hivyo nataka tufanye.
Fuata nini hapa?
Fuata wewe. Tumefuata damu ya Sanji.
Ndimbwa, achana nao wangilipoli. Twende tukafanye mpango wa kumwokoa Hanifa.
Dada, mwenzangu nimeona maajabu mwenzio. Kumbe shoga yako mjamzito.
Mbona mjamzito siku nyingi? Makubwa. Makubwa nini?
Kwanza mwenzangu na mimi sijakosa. Unajua mwenzangu shemeji yako ni patamu sana. Dada, naweza nikakaa na shemeji yako nikapiga story ndani, mara napata usingizi wa ghafla. Na ninapoamka simkuti. Yaani naona mambo ya ajabu ajabu. Ndio sielewi dada.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Huyo mumeo kama sio mshirikina basi mchawi.
Dada hapo usije tukagombana wenyewe kwa wenyewe. Mungu mimi mshirikina.
Ndio mshirikina.
Dada.
Sasa mauzo zote kama sio mshirikina kitu gani? Dada. Sasa hapa hakuna cha misimu, hapa kesho asubuhi tuzetu hapa kwa mtaalamu.
Dada mimi kwa mtaalamu.
Wewe ndio.
Mimi wewe?
Ndio.
Nisio bora kwangu itakuwa zito dada.
Sio zito ukifika huko. Tunajua watu kama anaruka kama na nini huko tutakujua. Ani hapa kesho mimi sasa mzima. Asija kutoa bure. Na kashaanza.
Kwa hiyo kesho sana tuseme.
Kesho hapa asubuhi saa 12. Twende. Sasa mbaya.
Kwa hiyo dada ndio tatizo langu litaisha. Maana dada anapata tabu mimi wewe.
Kana mama Juma sasa kuanza, sio unaweza kwenda mtoto. Ana mganga kiboko mimi nakwambia. Nenda kujua huko.
Sana.
Hapa kesho asubuhi. Twende. Sasa ule wako kesho nikuamshe uniambie na tutagombana.
Mbona mpaka sasa hivi muda unazidi kwenda na bado sielewi katika vijana tuliowatuma.
Hata mimi sielewi mkuu, mpaka dakika hii sina taarifa yoyote. Ila naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Una imani mambo yanaenda vizuri? Mwenzako yuko wapi? Na mbona unakuja umeumia?
Tumepigwa mkuu.
Mmepigwa na nani?
Tumepigwa na Sanji na Ndimbwa.
Sanji na Ndimbwa?
Ndio mkuu.
Sanji na Ndimbwa? Mbona bado sijakuelewa? Mmepigwa sasa, kama mngepigwa mwenzako si angefika hapa. Yuko wapi sasa?
Amekufa.
Ndimbwa. Ndimbwa anataka kunichezea?
Inategemea utapata maamuzi mkuu kutoka kwa wewe.
Safi sana. Sasa basi, kinachohitajika ili kumkomesha Ndimbwa atujue sisi ni nani katika ulimwengu, na ajue sisi sio watu wa kushindwa. Namhitaji mke wake pia. Wakati tutakapomuua mtoto wake, tumuue na mke wake ili atujue sisi ni nani katika ulimwengu huu. Sawa. Nilikuwa na mtoto, sasa nahitaji na mke wake afike hapa. Lazima
Mimi hilo ndio nilikuwa nataka.
tuongeze nguvu kupitia damu ya mke wake. Umenielewa Tabe? Yes. Yes. Kashughulikie. Kesho tuweze kumuua yule mtoto na mke wake baada ya kumleta yule mwanamke wake. Alafu atatujua sisi ni nani na hatujawahi kushindwa.
Mimi naamini mkuu tukifanya hivyo tutakuwa ni watu wakubwa sana.
Sasa.
Wewe dada yako anakuambia kwamba mimi ni mchawi na ni mshirikina, na wewe unakubali? Hivi kweli unakubali? Ama kweli nimeamini kwamba unayemwamini ndo anayekuua.
Mume wangu hapana, mimi nampeleka dada.
Wewe unampeleka dada wapi wewe? Mimi natambua kila kitu. Unampeleka hospitali huyu? Jana mmekaa mkizungumzia mimi kwamba mimi nikikaa na wewe, wewe unajikuta umesinzia, si ndivyo bana? Baada ya kuamka hunikuti mimi. Hukumwambia hivyo dadako? Wewe shemeji hukuzungumza hivyo na mdogo wako? Mimi najua kila kitu ambacho mnakifanya. Na kila ambacho mnakifanya mimi kiko hapa ndani ya mwili wangu. Naona nyinyi mnakwenda kwa mganga. Sasa basi, kama nyinyi mnaenda kwa mganga, nendeni. Mimi najua cha kufanya. Wewe Shafilina, leo hii unasaliti mimi mume wako. Nenda kwa mganga.
Wewe kumbe ni muongo sana.
Lakini mimi mwenyewe nimechanganyikiwa.
Wewe alijuaje? Sasa ndio kwa mganga.
Dada kwa michizi. Tuseme.
Ndio alichizi.
Dada mimi nimejisaliti mwenyewe.
Ndio tisa alijua sasa ndio kwa mganga kama sio wewe.
Dada mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Mimi nimemwaga dada sokoni. Unaona miguu haifai.
Usinidanganye. Sasa usinitaniona kwa wewe mnafiki.
Mimi dada.
Ndio alijuaje?
Kwa nini mimi napata matatizo, si ndio?
Lakini kwa lakini siamini. Wewe utakuwa umemwambia. Maki alijuaje? Mpaka njia alijuaje? Wewe utakuwa umemwambia. Kwa hiyo umenizunguka mimi.
Kwa hiyo dada mimi nimekuzunguka unataka kusema si ndio?
Ndio umenizunguka.
Dada mimi sio Dada mimi sio chizi, hebu niamini.
Unazunguka.
Eh? Dada, sisi unavyojua mimi kutoka hivi nyumbani.
Basi kwa mwenyewe mchawi kwa nimemwambia.
Wewe.
Lakini mimi siwezi nikaamini utakuwa umemwambia.
Ah basi fresh basi.
Alijua hadi njia, mimi nitajua utajua mwenyewe bwana.
Nenda utaki ndio kae hapa na kulala mimi.
Hanifa, Hanifa wangu.
Hanifa, Hanifa.
Hanifa wangu.
Mke wangu. Huu uwanja una matatizo gani lakini jamani uwanja?
Jamani mwanangu. Jamani mume wangu jamani, wacha unani mume wangu.
Mimi nashindwa hata kuelewa. Yaani matukio yanazidi kuongezeka kwa uwanja.
Hivyo umenifuata hadi kusema kwa chakula mimi wewe.
Huko nimepata wewe.
Umenifuata mimi? Sasa basi huo uchawi wako huko huko. Tena mfiche mkeo hivyo, wewe fanya siri tu. Muangalie vile.
Vizuri sana. Kwa kuwa umetambua siri zangu, lazima nifanye kitu
Wewe utanionyesha nini mimi bwana? Una cha kunionyesha mimi na mimi hata sikuogopi.
ili dunia nzima ijue kwamba
Na kwamba cha kunifanya hauna na sikuogopi.
irina rani sanje chemelo idalom dalam ye inje Lwa mgala mjini. Iko kwa tunyenda kuboye. Lazima ukankumbuke kwa watu. Nesimboya kambingi nisaidie lo mtu. Lazima ukankumbuke kwa watu. Nesimboya kambingi nisaidie lo mtu. Kwa sababu andatera zarau ino zawadi ya pesa. Na yosi nyartanga vintu vya vyani na sana. Ni lazima atamwese. Valumbe sana kuzimu.
Ya wapi? Wapi mliko kwenda? Wewe. Wewe uniambia mimi tapeli wewe?
Mimi sijajia mjukuu wangu. Nimejia mwanangu. Yaani mwanangu kabisa. Nadhani wewe unamfahamu, unisaidie, amepotea kama alivyopotea mjukuu wangu.
Mtumbuchila, mimi ndio Balo. Ninaelewa kila kitu. Nilishakwambia Mtumbuchila, yule mtu sio kawaida. Uache kumfuatilia. Lakini ulisubutu kupokea maneno ya kashfa. Kuonekana mimi ni tapeli. Balo mimi niwe tapeli. Sina tena msaada na wewe. Sina msaada na wewe Mtumbuchila. Kama mimi ni tapeli, niache na utapeli wangu. Toka! Toka Mtumbuchila. Muke! Hamuelewi. Ninyi mbele hapa mnapwawe pa. Mbona kana mbele? Nikala hapa msumbu sumbu hapa kati ninyi mbele. Hayo tapeli tapeli. Mfuata chani? Mbona kana mbele?
Kama nilivyokuambia mimi, unajua mchumba wangu amenikosea sana. Shemeji yangu kamchukua mchumba wangu kutaka kumpeleka kwa mganga, lakini kabla hajafika kwa mganga niliamua kutokea na niliwaonya wasiende kwa mganga, ila kitu ambacho nilikifanya,
Ulivyompa onyo, ulimfanyaje?
Ndimbwa, nimemuua shemeji.
Sha. Sanji umekosea. Yaani wewe umekosea kwa sababu unafahamu kabisa kama binadamu wote ni dhaifu. Afu ukumbuke kabisa hii dunia ni ya kwao, sio ya kwetu. Wakati wewe una uwezo mkubwa Sanji, eh? Kwani hujambadilisha tu akili? Akasahau hilo swala? Kwani umuue labda?
Hata mimi kiukweli akili yangu imekosa. Yaani nimejikuta kwamba nimefanya vitu tofauti na mimi. Unajua ameongea maneno makali sana. Unajua ameongea maneno makali sana mpaka nikajikuta nguvu za ajabu zinaingia katika mwili wangu. Na nikaanza kuzungumza maneno ambayo si sahihi kwa mwanadamu. Ni lazima iwe adhabu.
Sanji umekosea sana. Umekosea. Ukumbuke kabisa kipindi na wewe tuliambiwa tusifanye makosa kama hayo makubwa. Na tukifanya makosa kama mara tatu tu tunarudishwa kule. Kwa nini Sanji?
Najua Ndimbwa kwamba nimekosea. Haitakiwi tufanye mambo hayo.
Mbona mimi wamefanya vitu vingi, hata yule mganga mbona sijamuua? Nimemwacha kwa sababu nikimuua mganga maana yake kosa la kwanza. Kwa sababu tumeingia katika hii ni maya yao, sio maya yetu sisi.
Upi baba, hata mimi wakati mwingine ni kitabu kwa nini yaani ndio hivyo ishatokea. Cha kufanya hapa ni kuambia. Halo?
Shemeji.
Mbona uongei shemeji?
Shemeji, dada.
Dada yako amefanya nini? Amefanya nini? Amefanya nini dada yako?
Amepotea shemeji.
Amepoteaje? Amepoteaje? Eh?
Kama amepotea Nifa.
Ah? Halo?
Wewe vipi unajiliza? Kuna kitu gani ambacho kinakusababisha ulie? Kwani kuna nini? Watu tunakushungia kitambo. Kaa tuangalia.
Mbona niache?
Wewe tulia tu hivyo hivyo. Basha yako na demu mwingine huko. Unakaa unazingua watu hapo. Kwa sasa tunafanyaje? Basi bwana. Freshi. Unakuwa mtoto mzuri afu unalia lia. Pambana na hali yako.
Hebu niambie kuna nini?
Mama Hanifa!
Mama Hanifa kafanyaje? Mama Hanifa kafanya nini? Unajua, nisikize. Huku sasa wanapoelekea, wanaelekea pabaya sasa. Nisikize ndio. Huu sio wakati wake sasa. Mwanamume, umeelewa? Afu jua kabisa sisi tuna uwezo gani. Yaani huku wanapoingia sasa wanaingia sehemu ambayo sio. Kwa cha kufanya hapa sio kulia. Naamini kwamba wana nguvu kama za kwetu. Sasa kama wana nguvu kama za kwetu, kama ni cha kufanya ni kuungana. Mimi naomba tuunganishe. Kila kitu kitakaa sawa.
Nisikize nikwambie, mimi sio mchawi au mshirikina kama dada yako anavyosema. Sema tu mimi na maono ya mbali, huwa najua kumsoma mtu kile ambacho anamaanisha. Kabla kitu hakijatokea, mimi nakuwa nishajua tayari. Kwa hiyo sipendi tabia zako za ajabu ajabu.
Mungu naomba nisamehe. Wasiwasi wangu tu, sirudii tena kwa kwake ya Mungu, sirudii.
Kwa leo nitakusamehe, ila hili swala sihitaji lijirudie tena. Mara nyingi moyo wangu huwa haupendi kukwazwa au kukosewa. Wakati mwingine huwa nakuwa na hasira karibu sana. Wewe mwenyewe unatambua. Sikia. Naomba uende. Sawa. Njoo, njoo. Shika.
Hili ni tatizo. Unajua dunia ni ndogo sana, lakini wanadamu huzania kuwa dunia ni kubwa sana bila ya kufahamu ya kwamba huona hivyo kutokana na udogo wa maumbile yao. Ndimbwa, lazima ulilinde ua la Odo, lakini pia usisahau kwenda kumkomboa mtoto wako.
Fanya hivyo, matatizo yatakuwa ni makubwa zaidi ya haya. Kuwa makini na kile ulichokisikia. Lazima ufanye hivyo.
Nangu unajifanya jeuri. Tulia, funga vizuri.
Nikeni sasa. Nataka nitoe kafara. Muda wa kafara umefika. Yeah. Banzuka. Banzuka nene kutakiwa nibeneriwa neno mtare banzuka ndahitaji riwa leondo. Banzuka. Banzuka. Eriwa leondo nene kutakiwa nibenayo. Mimi ndio natakiwa niwe nalo. Sio Ndimbwa. Banzuka. Nene kutakiwa nibenayo. Ndazima nibeneriwa leondo. Ah, banzuka. Eriwa leondo nene kutakiwa nibenayo. Nene mtara katika eneo lino. Ah, banzuka. Eriwa leondo. Nene kutakiwa nibenayo. Saribaje banzuka. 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 Saribaje. Shughulikia.
Sembe wewe. Nilikwambia usiingilie sio kuhusu. Angalia sasa Sanji. Hapo damu yako nilikuwa naitaka muda mrefu sana. Nikichanganya na damu ya hivi viumbe, bila shaka atakuwa naweza kuipata ua la odo. Sanji. Ah. Sanji. Safi sana Sanji. Ndimbwa. Usi wa uwanja wa mapambano. Kama wewe mwanamume, ondoke katika mapambano.
Tuko kabisa! Shafina!
Shafina! Shafina!
Kubwa. Umeniharibia sala yangu na kafara yangu. Lazima nikumalize.
Machage, acha kuongeongea kama mpuuzi tu. Wewe umesababisha mambo yangu mengi sana yameharibika. Basi familia yangu inafahamu kama mimi ni nani kupitia wewe mjinga mmoja.
Pumbavu mkubwa, kumbuka familia yako ndio kafara yangu. Mshindi ni mimi. Mshindi ni mimi. Lazima nipate odo. Amka mpumbavu. Siwezi kukua kizembe, mshindi ni mimi. Amka Ndimbwa.
Ndimbwa, Ndimbwa, mbona umelala? Amka! Fahamu ya kwamba ni wewe pekee mwenye uwezo wa kuikomboa dunia. Lazima utambue ya kwamba dunia ipo mabegani mwako. Hakuna mwingine wa kuikomboa dunia isipokuwa ni wewe. Amka! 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 Amka Ndimbwa!
Mshindi ni mimi. Mshindi ni mimi. Mshindi ni mimi.
Machage.
Mbavu umeamka. Safi sana, hapa ndio utakapokuwa vizuri.
Pole mwanangu.
Hivi mume wangu, kwa nini kila siku tabu ni sisi tu?
Najua ulikuwa hujanifahamu kwa mimi ni nani, lakini sasa ushanifahamu. Kikubwa tutaendelea kuishi kwa amani kabisa. Na hili swala limeshaisha. Umesikia?
Sawa mume wangu, jua kwamba mimi bado nakupenda na sitaki kukupoteza.
Penda pia.